Ligi Kuu Tanzania Bara, ratiba TFF wameweza kuitoa kuona kwa namna gani ambavyo timu zenye vipolo zinaweza kumaliza vipolo vyao. Simba na Yanga Februari 2, Yanga Afrika atakuwa kule Kaitaba, lakini pia Februari 3 mnyama Simba atakuwa kule Kigoma. Lakini pia Simba Sports Club, hapa ndipo ambako tunakwenda kuwazungumza baada ya wao kutoa taarifa kuhusiana na uwanja ambao watakwenda kuutumia, kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru umefungwa. Je, mnyama Simba anakwenda kutumia uwanja wapi? New Amani Complex ndio ambao uwanja Simba Sports Club wanaupendekeza kwenda kuutumia. Je, ni kweli mnyama Simba atakwenda kuutumia uwanja huo na faida ipi au hasara ipi anaweza kuipata? Naungana na kocha Edgar Katembo kwenda kuzungumza juu ya faida na hasara ambazo atakwenda kuzipata Simba kuhusiana na uwanja ambao atakwenda kuutumia kule New Amani Complex. Kocha Katembo, mnyama Simba anategemea kwenda kutumia uwanja wa Amani New Complex. Unadhani ni nini ambacho yawezekana Simba watakwenda kunufaika nacho baada ya kwenda kutumia uwanja wa New Amani Complex?
Yeah, nafikiri ukiangalia barua ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba anataka mechi zake zihamishwe kutoka katika ule uwanja wa Uhuru ambao umefungwa ajili ya marekebisho. Kwa maana michuano ya klabu bingwa, lakini ligi kuu Tanzania bara pamoja na Azam Federation Cup. Yeah, kama itafanikiwa ombi lao, maana yake wanakienda New Amani Complex. Kwanza kabisa unajua Simba Sports akiwa Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao of course anajinasibu. Klabu bingwa barani Afrika inafahamika kwa Mkapa toki mtu, manake Simba yupo comfortable Benjamin Mkapa. Lakini pia Simba Benjamin Mkapa na mashabiki wake ambao wanakuwa wanachagiza Simba kupata matokeo. Of course akienda New Amani Complex manake watu wataenda kutizama uwanja, kutizama mechi, lakini lile joto, lile vibe la wakazi wa Dar es Salaam, kwa maana ile hamasa, inawezekana Simba akaikosa moja kwa moja.
Simba anaweza akaikosa moja kwa moja ile hamasa ya mashabiki, lakini pia Simba Sports Club mara kadhaa huwa anapenda kutumia uwanja wa Azam Complex. Kwa nini ionekane Simba anakwenda kuhamisha uwanja? Kwa nini wasiende kutumia uwanja wa Azam Complex ambao uko karibu zaidi na mashabiki wana uwezo wa kwenda katika uwanja wa Amani Complex?
Yeah, unajua ni kama dhana kwa sababu anaonekana Simba Azam Complex ni kama anakuwa hapati matokeo mara kwa mara. Unajua hizi timu zetu mbili pamoja na ufundi na masuala ya kiualimu, benchi ya ufundi, lakini pia kuna sometimes pia kunakuwa kuna dhana. Simba anaonekana kwamba ana dhana kwamba uwanja wa Azam Complex ni kama sio rafiki kwao, badala yake wapinzani wao kwa maana Young Africans wao ndo kama wanapata matokeo katika uwanja wa Azam Complex.
Hao ni wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na vile ambavyo wanakwenda kutumia katika uwanja wa New Amani Complex, kwa namna gani ambavyo wao wanaweza kufaidika pindi watakapokwenda kutumia huo uwanja wa New Amani Complex. Je, mnyama Simba anaweza akapata matokeo ambayo siku zote tumeyazoea kuyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Tusubiri na kuona kama TFF watakwenda kulizia Simba kwenda kutumia uwanja wa New Amani Complex, ambako hapo yawezekana gharama kubwa zitakwenda kwa vilabu ambavyo vitakuwa vinavuka maji na kwenda kuwafuata wekundu wa Msimbazi Simba. Je, unataka kuona Simba anakwenda kutumia uwanja wa New Amani Complex? Tusubiri na kuona taarifa kutoka ndani ya TFF. Na hii ni Rabbi Sport na mimi ni Adolf Matuta. Ungana nami siku zote, tuko hapa kuhakikisha tunakupa kile kilicho bora. Ndo kwanza tumeanza.